Vipi wewe? Unaimba? Una rap?
Dakika 10 za Bagamoyo. Eh, nasikiza wewe.
LiveNaGee Roundup.
Million views.
Wow.
Hii clip ya huyu jamaa ilipata million views kwenye akaunti yangu ya Instagram, ina million views chache sana. Nakumbuka aliwahi kufanya hivyo akafikisha zaidi ya views milioni 1. Alikuwa ni Bunaya. Clip ya pili ikaja alikuwa ni Cosmas Madulu, which ilikuwa ni madini.com by the way. Ya tatu ilikuwa ni ya Dully Sykes ya juzi kati hapa, aliimba kwenye Planet Bongo. Man, ya nne ikaja ya kwako.
My baby, my baby, my baby.
Bubu Ada.
Nea, Umenipa jina limeenda brother.
Nilikupa hilo jina. Okay.
Yeah.
Umelipokea? Wow. Nimependa kama umelipokea mwanangu. So kitu ambacho nimejifunza ni kwamba wanasema msanii ni kioo cha jamii, na mara nyingi watu wana confuse kauli wakiwa wanahisi inabidi msanii uwe mzuri. Kioo ni kitu ambacho kama umevaa nguo nyeusi usitegemee kukuonyesha nyeupe. Maana yake ni kitu kinachoonyesha jamii ina nini. Jote aliwahi kusema yule mzee anayemuigizaga ni mzee real ambaye yupogo somewhere. Maana yake nyinyi waga mfanyi hivi vitu tu huwa inatokea.
Yeah.
Nilitamani kujua story ya behind wewe kujifanya bubu. Ni bubu gani unaye nyuma?
Mimi nyuma nimesoma shule, yani kwamba niko na rafiki yangu bubu.
Wow.
Shule moja iko pale Tandika pale inaitwa Twiga. Kwa hiyo Ya, liko na mchanganyiko wa bubu na wazima.
Twiga.
Kwa hiyo mimi rafiki yangu sana alikuwa ni bubu. Ndio maana bubu mimi namcheza vizuri kwa sababu bubu namuelewa. Kwa hiyo hata akinipa bubu kweli hapo mimi naongea naye na fresh.
Kweli?
Eh.
Tupe story ya huyo bubu, mshikaji wako mlikutanaje? Wewe unaongea yeye aongei?
Tulitoka tu, yani tulitoka kupendana tu, yani shule walikuwa madarasa yao na madarasa yetu sisi, wake shule ilikuwa inachanganyika humo. Yani kwamba ni shule ile moja, ila tu wao wanatumia madarasa mengine na sisi tuna madarasa yetu, lakini shule ni moja. Kwa hiyo saa 4 tunakutana, mimi na yeye tunakaa tunapiga story. Kwa hiyo kuna vitu sana nimemcopy kutoka kwake, yani kwamba nimemchukua bubu hapa, yani kwamba nikimcheza bubu sasa huwezi ukasema mimi naongea.
Wow, this is so interesting.
Yeah.
Mlikutanaje? Mkajengaje urafiki? Yeye anaongea wewe uongei. Mlianzaje? Nataka unipe hiyo story deep.
Ya, akikuwa kitu rahisi, lakini yani kama Mungu tu unakuta na mimi nikaa natembea kwenye mifumo yake, ila kana
Shuleni nini kiliwakutanisha? Ni uji? Unahunywa yani? Natamani kujua nini kiliwakutanisha mpaka ukawa na interest kwake akakuvutia na wewe ukamvutia mkawa washikaji.
Tulikuwa tunapenda sana mapumziko. Yaani mimi nilikuwa partner yake mkubwa, yani kengele kigonga tu saa 4 tukitoka lazima nitafute mimi. Tunakaa sehemu tunakuwa tunapiga story, yani kwamba hizo story wewe ukija utusikii kabisa, yani sisi tunaongea kimya kimya kabisa. Akawa mimi nahisi mimi ndo namuelewa kuliko watu wote. Hey.
Ni nini kilikufanya wewe unamuelewa? Ulikuwa na bubu nyumbani kwenu?
Hamna, ila tunashangaa tu nilikuwa naweza kuongea naye yule mpaka nikaja nikaanza kutembea kwenye kodi yake.
Okay.
Yani,
Kwa hiyo bubu akija hapa unaongea naye?
Eh, bubu akija mimi naongea.
Sawa. Hebu tunataka tukujue wewe ni nani, ulizaliwa wapi, lakini tupigie kwa lugha mbili. Lugha ya bubu, alafu natuambia umesemaje. Okay. Tuanze na wewe kwanza, jina lako.
Mimi naitwa Omari Salum. Ya, ni Mtemeke kwetu. Sema nimekuja kupambana, nipo Kinondoni. Kazi yangu ya sanaa hii nafanya. Ya, na kwenye kazi yangu ya sanaa naitwa Sele.
Sele.
Eh, yani kwenye kazi yangu naitwa Sele.
Okay.
Ya, kwenye kuna tamthilia nafanya sasa hivi inaitwa Nice to Meet You. Ya.
Ya, niliambiwa huko kwa Lamata bana. Shout out kwa Lamata, ni mmoja wa
Lamata una baya mamangu yani.
Yeah, by the way nimewahi kufanya naye session pia Lamata hapa, na natamani kujua iongee hiyo kwa nani? Ukitaka kujitambulisha kama ni bubu, unaifanyaje? Hebu ipige hiyo.
Temeke.
Hiyo ni lugha official ya watu ambao ni wana ulemavu wa kuongea.
watu ambao Mimi nisha ingia Azam TV wa kijamii bubu.
Ilikuwaje?
Getini pale nimeingia pale bubu. Kuna kitu nilipeleka, ile sema fika getini nikajibadilisha. Walinzi wakanipokea bubu.
Ukapitia kitambulisho.
Ulipigaje hapo?
Ah, nilipofika pale, bubu ndio tumuelewi, wakambidi wao walipeleka mapokezi.
Boss, ilikuwa smooth.
Yani kwamba mimi nawasikiliza wao wanachokijadili mpaka wanampigia mtu simu, mimi napokea mapokezi mpaka nakutanishwa na mtu ndani, ndo nikaenda kuongea na wewe mshua bwana, moja mbili tatu.
Kwa hiyo
Fanya surprise kubwa sana mwenyewe kwa akanambia utafika mbali. Yani kama ananisikia kweli bro. Alikuwa madam mwenye kuna kipindi fulani hivi yule anapenda kwa mitandio na mawani hivi, dada fulani tu na
Kwa nani yule pale Azam TV?
Yeah.
Okay.
Ananiambia utafika mbali sana mdogo wangu.
Sasa wewe akumind kitendo cha wewe umepita ukajifanya
Ile kweli niliambiwa kwamba usitoke usiongee. Walinzi watakuumiza.
Okay. Kwa hiyo ukaingia ndani ukaongea naye. Yeye ulianza kama bubu, ulianzaje?
Kufika pale alikuwa tuna chat kwenye karatasi. Mimi nilipoona huyu ndo na shida naye kuongea naye sasa nikaongea kibubu. Nikabidi nimwambie bwana madam na shida moja mbili tatu, aliinuka. Kavua mawani kwanza. Akaenda akafunga mlango. Akalia, akaniambia umenikumbusha mbali, mimi nishakufanya kitu fulani hivi na hivi. Akaila akaniambia tu utafika mbali, Akampiga simu, kuna mbaza aitwa Omari pale Azam.
Alilia.
Ni producer nakumbuka mambo ya movie movie, akampigia Omari akamuelezea kuna bubu hivi na hivi. Sema kipindi kile niko bado ile mimi nini nafanya. Wakaniambia wewe sema una watu nini nini shabiki. Fresh, nikaondoka. Ndo nikaja nikakutana na mtu imara, nikawa kwenye banda la video. Yeye nimepita kwenye banda la video mule. Ya. Ya, na ni kingine kikubwa nicho kitu ambacho sitokusahau kwenye audition nilitolewa ya Cheka Tu. Kitu ambacho kilichoniumiza sana bro. Kwenye mashindano naingia tunaambiwa wewe toka nje.
Kwa nini?
Zembwela, Zembwela uje mkaksi.
Bam.
Zembwela mkaksi sana kwa sababu kuna siku ambapo mashindano ya audition ya Cheka Tu mimi nilienda kuchukua fomu Wasafi. Mimi nilinyosha Wasafi. Hapo bado sipo kwenye banda la video. Kufika pale nikakutana na Zembwela nikajifanya bubu. Sasa hiyo siku ambayo mimi nilienda alibadilisha kaka mwezi wa 6. Mimi sasa niko na sozi kutoka kule nirudi hivi siku mzima nimepoteza sasa. Pata chochote kitu. Nikajifanya bubu kweli, Zembwela akanigia 10,000. Marehemu Dida akanipa C.
Babu Zembwela, Zembwela.
Juma Lokole akanipa
Ah, Zembwela nitacheka sana nikutana naye. Shout out kwa Zembwela. Kwa Zembwela mtoto wa mjini, unajua okay. Zembwela ni brother, ni mmoja wa watu ambao man, siwezi hata kumuelezea sana hapa, lakini ni mtoto wa mjini. Ukisikia mtoto wa mjini afu kweli yani. Kwa hiyo ulimuingiza mtoto wa mjini mtoto wa school. Sasa alimpigaje Zembwela?
Zembwela nilikuta nimefika pale. Zembwela aliingia dukani hivi pale kuna duka lao pale Wasafi kwenye container pale. Mimi nika nimekaa pale. Zembwela anatoka hivi. Akaja kweli Zembwela akaingia kwenye wallet akatoa 10,000 akanipa. Nikaingia, akaingia ndani. Kuingia ndani kapita Didi akanipa 10,000. Akapita Juma Lokole akanipa 10,000. Akamnipa kama watu watano wanne hivi.
Okay.
Ikawa nikawa kama na 50,000 70,000 hivi. Mimi niko na confirm kuja kwenye audition, kitu ambacho nilichokifuata kipo, ndio niondoke. Yaani baada ya kuondoka sasa imefika siku ya mashindano, yule kaja akajua mimi naongea. Ikaja kufika siku ya audition sasa. Kwenye audition naingia tu Zembwela sasa ndo chuki yake kaanzisha pale 10,000 sasa kaimaindi. Yaani mliingiza nini? Toka nje. Kwa hiyo hakuongea kitu wala majaji wote kina Kajala nani hawakuongea kitu chochote. Na mimi sikuongea kitu chochote nikatoka nje.
Okay. Okay, nacheka kwa sababu okay, sawa. So umeishi kwenye, nimependa the idea kwamba ni rafiki yako ndio umetoa hicho kitu. Na huyu rafiki yako alikuwa anaitwa nani? Nitajie jina lake.
Ah, yule anaitwa Mudi, yupo Yupo Yeah.
Mudi. Mpaka sasa hivi Mudi yupo? Mudi anafanya nini sasa hivi?
Yupo tu ana mishemishe zake.
Okay. So wewe ulikuwa na talent, nataka kujua ni wakati gani, kwa sababu ni rafiki yako, ulikuwa kama unamuigiza anavyofanya, lakini wewe ni mzima. Haikuwahi ukajisikia guilt ama ukajisikia mwenye hatia kwamba ai, huyu jamaa unajua kama namnyanyapaa or something? Hajawahi kujisikia hivyo wakati unaanza kuichukua mpaka umeifanya kuwa sanaa?
Ile inaonyesha tu kwamba kuna watu fulani hivi watu wanawasahau. Sometimes hadi kwenye movie inabidi movie kubwa ahusishe bubu, story inamzungumzia bubu. Unaona? Kwa kuna watu wengine kama watu hao hawaoni, lakini kuna vitu kibao changamoto ambazo wanakutana nazo.
Ile kuwafikishia taarifa jamii, najuaje kwamba mabubu wanakosa kitu fulani, wanahitaji hiki na hiki na hiki. Yeah.
Unajua umenikumbusha clip moja ya comedian mmoja anaitwa Trevor Noah. Alikuwa anatoa kama kichekesho, alikuwa anaelezea alienda sehemu akakutana na, alikuwa anatoaga vichekesho vya mabubu, lakini baadaye akawa ameacha kwa sababu ya hiyo kujisikia hivyo. Lakini siku moja akasema alienda Saudi Arabia akakutana na bubu, anamwambia wewe mbona hutoagi vichekesho vyetu? Kwamba na sisi tunacheka, tuna mambo yetu, yani sisi tuna watu. Lakini pia nimewahi kuongea na Janet Lugome, yeye ni mlemavu wa sikii. Kwa hiyo moja ya kitu aliniambia pia ni kwamba hapendi tabia ya watu kuwachukulia kama kumuonyesha huruma too much. Yaani unamuonyesha kama ulemavu ndio basi hawezi kufanya vitu. No, wanapenda kucheka, wanapenda kutaniwa, wanapenda kufanyiwa kila kitu na wanapenda kuonekana wapo na wenyewe.
Ni
Kwa hiyo ndicho ambacho
hivi unaamini kwamba unaamini kitu kimoja nilichokifanya bro, umeona katika point baada ya kutokea mistake ya Cheka Tu kukosa kuperform, ikaja audition nyingine ya Lamata. Unaweza kuamini kwamba nilienda kwenye audition nikawa bubu, nikachukua nikaweka sema vilema. Hao hawajui waigizaji kama mimi naongea. Wakanipenda vile vile bubu. Wakaniweka pale kwenye vilema, nikakaa kwenye tiba vilema na imefika usiku. Vilema wote tumegewa pale 50,000 50,000 walemavu. Lamata. Hajui mimi naongea. Asubuhi nimekuja kwenye audition, nimepanda na perform, nimekuja kuongea stejini. Akaniita tena, akaniambia big talent, akanipa tena 50,000. Hivi fikiria mtu kwamba kajua kabisa huku ana kitu. Lakini kwamba kwenye sehemu nyingine nimeonekana kwamba huyu ana mabubu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaelewa kwamba huyu ana talent, huyu ana talent.
Okay, sasa nataka uniambie wewe mwenyewe kwenye akili yako, ni wakati gani unaweza ukajua kwamba hiki ninachokifanya ni sanaa ambayo mtu amenipa pesa kwa sababu ya sanaa au nimemuibia? Kwa mfano Zembwela alivyochukulia kwamba no, ulijifanya ni bubu, kumbe yeye ile ni kama mtu angekuja labda msanii from nowhere akapiga gitaa pale, alafu Zembwela akapenda, wewe badala ya kupiga gitaa ukapiga kipaji chako cha ububu.
Yeah. Akapenda akamtunza huyo. Yeah.
Lakini unaona kuna hiyo contradiction ya mtu pia, namuelewa pia Zembwela kwa nini alihisi kwamba huyu jamaa amenitapeli.
Yeah.
Umeelewa? Wewe huu mstari unaweza kuuchoraje kwamba kuna mtu nilikuwa naona kwenye comment pia anasema kwamba huyu jamaa nilimpa buku mbili yangu. Unaichoraje hiyo?
Ili mimi Kongo haiko kama utapeli, kwa sababu kama ningekuwa nimeruhusu sana kama utapeli nisingekuwa nafanya content kwenye mwenyewe, nafanya content zangu na post hizi nafanya sana kama vitu ambavyo mimi nahisi kwamba nafikisha kwa muda ambao hiki ni kitu ambacho kitenda sana, mimi nahisi tukitenda viral. Kwa hiyo kwamba kwa act kwangu mimi kwanza nimeweza kutengeneza mashabiki kwanza nyuma, yaani kwamba hao wote ninaofanya hivyo ni mashabiki zangu kwanza pia. Kwa hiyo hata kama wakiona kazi yangu mtu atabaki kusema kwamba mimi na hivi na hivi na hivi, kwamba lazima sanaa lazima utumie akili. Unawezaje kuwatengeneza watu nyuma kabla bado hujafika kwenye sehemu fulani?
Okay. Kwa kuishi nimependa kwamba wewe ni mtu ambaye unajua mara nyingi tunazungumziaga walemavu na nimekuita hapa specific ili lengo ni hilo hilo pia kupresent walemavu kwenye hii session. Hata Janet nilifanya naye asikii, lakini nilijitahidi nikamwandikia, tukafanya kila kitu ili na wenyewe wawepo kuwepo kwenye platform kama hizi. Ni muhimu watu wenye ulemavu pia waweze kuwepo hapa, kwa sababu ni watu kama sisi na wamekosa tu ile ability ndogo. Wewe umeweza kuishi kwenye ulimwengu wa mabubu, umeona jinsi ambavyo ukijifanya bubu unaruhusiwa, watu wanakuruhusu kupita sehemu, lakini ukijifanya hivi kawaida huruhusiwi.
Napita
Hii imekufunza nini? Kwamba sometimes inawezekana hata sisi kuwa na viungo vyote na kuweza kila kitu inawezekana ni inatuzuia baadhi ya vitu.
Kwa sababu kweli, kwa sababu yote mimi nimeona kuna kitu, kuna changamoto pia, kwa sababu hata leo hii kwamba sometimes kwamba labda na kitu nahitaji kitu fulani, nikisema niende kama brother, bwana brother, bwana na shida na kitu fulani, mtu mwingine anaweza kukusaidia, lakini ukiwa tofauti ni rahisi nao kukusaidia. Kwa hiyo nikaja nikagundua niko na hawa watu wana uhitaji sana mkubwa sana wa watu channel bro, ila watu wengi sana wachukulia kama mimi labda nafanya vile kwamba kujipatia mimi pesa. Hapana, yaani mimi sio kama najifanya bubu si nini, kwa sababu ile pesa hiyo ipo kwenye mambo yangu na mkataba, nafanya kazi zangu nini, ila nafanya profile, yani kwamba napenda kuchekesha, afu napenda kitu ninachokifanya, afu napenda watu wajue mabubu ni watu wa kina gani. Lakini angalau kwenye cheza bubu nimecheza naongea sele na nimecover, nashukuru Mungu Kamburu ya.
Kwa hiyo una hiyo contradiction kwamba umeona una Sele ambaye ni huyo anayeongea, alafu una bubu ambaye ni talent ambayo umeona watu wengi wanaipokea mpaka kwenye level ambao wanasahau kabisa kwamba ni art.
Ehe, Ni artist sana.
Unataka future yako unataka kuwa nani? Kuwa bubu, kuwa Sele?
Sababu lazima uchague kimoja kwenye hii dunia.
Sanaa ipo hivyo bro.
Okay.
Sanaa mimi mwenyewe niko hadithi kitu hapo hapo ulivyoongea. Hadi siku napewa story nilijua mimi nacheza bubu. Lakini siku napokea story sele, afu nikaifeel tu story, yani nikatoka kuipenda tofauti ulivyofikiria. Yani story nilivyoikuwa ninavyoifunua kila story nikazidi kuipenda story. Yani
Kuna kile unachokipenda, kuna kile unachokihitaji.
Kwa
Watu watataka identity moja kwa huyu anakuwa
huyu anakuwa hivi kwa sababu kwenye movie nikicheza drama naweza tu tukatumia drama ya kibao kwenye movie, yani kwamba labda polisi mpelelezi bubu, nimeenda kumpeleleza mtu, vyote vinawezekana kwa tunatumia pale kwenye movie. Kwa hiyo nikacheza naongea, nikacheza au nikacheza mapacha bubu na mzima, vyote vinawezekana na nikakava.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo una jumla ya vipaji vingapi?
Mimi na dance.
Okay.
Yeah, nachezea pikipiki.
Oh, fanya zile.
Yeah. Mimi ndo nimeanzisha zile watu wanauza viatu vile roller, naendesha mwenyewe afu nashuka kwenye pikipiki hivi.
Oh, niambie kuhusiana na hiyo. Zile ni nini? Ni ile ni unaichukua kama sanaa au kama ni watu tu waliochoka maisha wanataka kufa mapema au hawakupi kifo?
Amna, ile kwangu iko talent kwamba sasa hivi sifanyi, ndio maana ukuta sifanyi mimi kwa sababu nisha confirm na satellite kwamba na movie na tuifanya action. Yani kwamba naonekana nimesimama moja pikipiki nashambulia. Kuna vitu ambavyo watu wengi wanataka vitu attention. Ni kwamba mimi nafanya vitu kibao, yani kwamba action, movie action ndio nikafanya kwa kitu cha action. Kwamba nitaonyesha kabisa hii ni action kweli, yani kwamba sio tu hawaigizi. Yani mtu kweli kasema moja pikipiki anafanya kweli na act.
Okay.
Yeah.
Sasa ningekupa scene kwamba ni wewe ni bubu afu ndo mwenye bunduki afu ni jambazi bubu. Kwa hiyo umekuja unanizingua kwa nitoe hela. Tufanye hivyo.
Eh.
Ngene tunaongeaje? Ifanye hiyo scene. Jambazi na bunduki ni bubu, umekuja mimi niko benki hapa nitoe hela. Unataka kumuona bubu akiwa amekasirika.
Yeah.
Eh, nipige.
Ipo hiyo. Yeah.
Okay. Tuingie kidogo kwenye ububu. Unamjua rafiki yako.
Yeah.
Ile lugha yao ni tofauti na hao na ambao hawasikii za ishara, ama hiyo sauti inamaanisha nini? Hiyo sauti anaitoaga kama ni maneno anayatamka ama ni just kuelezea feeling?
Yani bubu ujue kwamba bubu asiyesoma na bubu aliyesoma ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ukimpata bubu ambaye labda rafiki yako anajua kusoma, hatatumia sana sauti. Kwa hiyo hii sauti inakuja kwamba wale ambao mabubu, hii ni sauti ya bubu, lakini bubu ambaye hajasoma. Na bubu ujue kama hajasoma hawezi kujua kama hii nyumba, hii gari, hawezi kujua. Yeye anaona tu kile kitu fulani lakini hajui hiki ni nini.
Kweli?
Yeah.
Kwani ukiwa bubu usikii pia?
Bubu hasikii, haongei. Oh yeah, serious.
Okay. Kwa hiyo kuna kuwaga na ile ukiwa unaweza ukawa usikii lakini unaongea. Lakini unaweza uwezi kuwa unaongea uongee afu ukawa unasikia. Au hasikii kabisa.
Bubu hasikii kabisa. Hasikii. Yaani kwamba kazaliwa bubu, hakusoma, mtu anakuwa bubu mpiga kelele tu. Hapo kafurahi. Kuna bubu nishakutana naye Mbezi. Bubu anacheza hadi Kiingereza, bubu. Bongo hapa hapa. Sure.
Okay. Inawezekanaje hiyo?
Ipo, yupo Mbezi pale, Mbezi kwa Zena. Afu ni rafiki yangu pia na yeye ananitambua. Mimi bubu nikimuona bubu hivi, mtu kama bubu napenda sana kukaa nao, kupiga nao ma story nini. Kwa sababu kuna vitu vingi wanataka. Yaani kama mimi ninavyoongea na wewe hivi nafurahi, siri yani kwamba kuona kuta soto kwa nyanyapaa sana. Yeah.
Kuna wenyewe wanatamaniki kupiga story.
Ila tu wanakuwa wanashindwa kwa sababu unajua huwezi kumuelewa. Kwa hiyo ndio maana unakuta sana bubu ana base sana mafikira yake kwa bubu wenzie.
Kwa hiyo okay, kwa mimi mtu wa kawaida ambaye sijapata nafasi ya kukaa sana na mtu ambaye ana ulemavu wa kuongea, ili uweze kuconnect naye inabidi mnaanza kuconnect kwenye nini?
Kwanza inabidi uweze kumfanya awe rafiki yako wa karibu, inabidi kwanza bubu ujue hapendi uongo.
Uongo. Okay.
Yaani kwamba wewe ukimsnitch mtu anajua sasa huyu kamsnitch yule afu mimi namjua, anaweza kumfikishia taarifa pia. Bubu hapendi uongo. Kwa hiyo yani ukiwa rafiki yako bubu inabidi kwanza ujipange, yani kwamba kuna vitu wewe huwezi kumsnitch.
Bubu hapendi. Yani mtu yeah. Sasa mimi siongei, si snitch watu sitaki.
Yani kitu cha uongo ke hakipo. Yani kwamba kila kitu.
Yaani hajui kama wewe ukienda kule noma. Unaweza kwenda kwa mtu.
Yeah.
Wana shemeji ipo kule ya twende.
Yaani kwa hapo ulikuwa unaniambia kwamba nimemuona mke
wako ipo na mchizi kule.
Ah, wewe ukifanya hivi na mtizi mke wako. Okay. Amazing man. Unaishi ulimwengu mzuri sana kwamba umeweza kuishi kwenye ulimwengu wa watu, sababu watu wanasemaga vitu tunavyojifunza huwezi kuvipata kama hujaviishi. Kiishi kitu tofauti na ukiwa umejifunza. Wewe umemuishi Bubu.
Nimemfuatilia sana Bubu, yani Bubu da.
Wow. Okay. So watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Sababu kuna Bubu wa Dar, kuna Sele, ni nani exactly unataka kwenda kama yeye?
Yeah. Kuna account nimefungua inaitwa Bubu wa Dar.
Okay, ah, ile ni hapo pia eh? Wow, naomba hii nitakuwa na isupport Bubu wa Dar kwa sababu imetokana na kile nilichoandika mimi. Yeah, 1 million views.
Yeah. Sele hakuna matata pale, utaona contact zangu na kazi zangu za kwenye mnavyofanya. Yeah.
Kwa Bubu wa Dar utakuwa unajiweka wewe.
Najiweka kama Bubu huku kwenye Sele nitakuwa nafanya tu, lakini sana sana nimeiweka account kwa ajili ya kazi ninayofanya.
Wow, I say kwenye Bubu wa Dar nadhani hiyo ni project inaweza kuwa kubwa zaidi, kwa ajili ya walemavu.
inaweza kwenda viral sana Yeah, hii
Yeah, tunahitaji kujua ulimwengu wao, tunahitaji wanapenda kutaniwaje, tunahitaji kujua wanapenda mademu aina hivi anatongozaje wanao.
Yeah. Bubu anaweza kumapproach mwanamke kwa kutumia kopa, ishara. Yeah.
Kwenye mapenzi yapati
sana hivi, afu anakuonyesha moyo, yani kwamba ndani ya moyo wangu, yani ndani ya moyo wangu.
Wow. Man. Okay, kwa hiyo kuna vitu gani ambavyo walikuwa unamuona anapata changamoto ku connect na hao watu wengine? Kwa mfano kwenye mapenzi. Hivi mtu kuna msichana wa kawaida huaga anamuelewa Bubu?
Yeah, hiyo inatokea.
Oh.
Yeah, hiyo inatokea. Yeah, inatokea kwa sababu kuna vitu siwezi kusema kwa sababu mimi si kujifanya bubu afu mtu akanipenda. Akaniambia watu ukiona ndio yako, afu namsikia. Sasa hivi unaona hiyo inatokea wetu
tupe story. Sasa ilikuwaje? Delu ulimtokea?
Eh, nikamjua kibubu. Yeye nilifanya kama nitaka tu kuangalia moyo wake, lakini kweli akakubali.
Mbona ni taa huyu ulikutana naye?
Nakumbuka ni mtaani tu.
Okay.
Eh, nikafanya bubu kweli dada akanisikiliza,
Akakuelewa?
Akanielewa pia, akanigea namba yangu ya simu. Kila nikikutana naye mimi nakuwa bubu. Yeah.
Jamaa anaweza kucheza reality show kabisa I say. Kwa hiyo okay. Yeye alikuwa anakujibuje? Mlikuwa mnawasiliana, anatumia muda gani mpaka Ah, kwenye
Tulikuwa tuna chat. Sema hivi baada ya kutrend hivi clip hizi mtandaoni nini, aliniona kama nimemletea uongo, yani kama kwa nini ulifanya hivi na hivi Lakini kwamba hii baada ya kutrend hizi clip mtandaoni bubu si nini chochote kitu, akaja kujua ukweli kwamba mimi sio bubu.
fusion ya Zembwela. Lakini asipenda kama bubu.
Na nikaishi naye kama bubu.
Serious, mlidate muda gani?
Kama miezi 3 hapa katikati.
Okay. Hujawahi kujisahau hata siku moja mkikutana?
Hapana, nikikutana naye na kabisa tayari nishapanga mazingira yangu. Yeah, simu nishaka silence. Yeah, maki bubu ujue hizi yani bubu sio kama atumii simu.
Yeah.
Bubu anatumia simu na anachati
Na herufi za kawaida.
Hey, na herufi za kawaida. Ile kwenye mawasiliano ya kupiga na kuongea ndo niko sifanyi naye. Yaani kwamba mwenyewe aliona bonge la surprise, yani kwamba yeye yuko alipoona tu mimi naongea sio alijisikiaje. Eh.
I see. Kwa hiyo yeye alikuwa na mkitaka kuwasiliana mnakaa ndani na convo zilikuwa zinaendelea kawaida. Sababu wapenzi lazima mpige story.
Hey, kwa ndani nilikopo kama hivi yeye ana simu yake na mimi na simu yangu. Kwa hiyo tuna chat, nishike hivi na hivi nini nimekumisi, nikumbatie. Kwa hiyo tupo naye hivi lakini tuna chat. Kwa hiyo mimi nakuwa nafuata vitu kupitia simu ndio na chat, lakini mimi najua yeye kwa mimi naongea na
Kwa hiyo ukitaka kuomba game unakuwa mpaka message. Kwa mnaomba game kwa message, mnaelewana afu ndo.
Yeah, ni kitu ambacho
Okay, kweli. Kwa hiyo hii pia inatuonyesha kwamba walemavu inawezekana pia wanapata advantage hata kwenye kwa maisha yanakuwa ni rahisi. Imagine wewe ni mtu mzima lakini imebidi utumie ulemavu ndio upate vitu.
Yeah.
Alafu ukiwa mzima haupati vitu. Wow.
Hii story kuna views mimi sasa nimejifunza ili nilijua kuna story nyuma ya hii nani ya wewe kuwa hivi. Kwa hiyo oh, yule natamani nimpate nijue surprise aliyoipata. Miezi kadhaa hajakujua kabisa.
Hajajua kama mimi naongea. Yeah.
I say. Okay.
Yeah, iko mbona sometimes kuna siku nakumbuka ndikopo niko Mbeya afu nauli imekata. Nikaweza kutumia talent pia kurudi Dar bure.
Wow. Ilikuwa
Yaani matukio kwa maana ni vitu ambavyo hii bubu naitumia kama hapa nime kitu changu cha mwisho, yani kwamba nimpa nishafeli. Napiga bubu na mabubu sasa vilema kwenye magari hivi hawalipi taifa bure. Kwa nikatoa nitumie tu kodi ya mwanangu Mudi.
Mudi. Shout out go Mudi bana.
Yaani kuna vitu vingi sana ile watu wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo watu wameweka kama watu ambao hawaonekani. Aba kama kuna Black Panther haifanya kiziwi. Lakini kwangu mimi kuifanya bubu kwa sababu sio kwamba labda na kejeli mabubu, hapana. Kwamba wao wabidi nao waonekane kwamba watu wa hivi na hivi. Kwa sababu leo hizi ukamchukua bubu kweli ukamwambia hizi wakati bubu huwezi kumuelekeza hapo kaigiza. Lakini kuna mtu kwamba anaweza kafikisha ujumbe kwa jamii kupitia huyo akajulikana kwamba mabubu anataka hiki hiki na hiki. Wana haki moja mbili tatu.
Yeah. Definitely. I say, mimi bado nimekuita hapa kukupa blessings zangu.
Yeah.
Nikiona kitu kizuri na kikubwa huwaga nakijua.
Kweli.
Na mara chache sijai kukosea when it comes nikiona talent. Kwa hiyo I think huo ni talent ambayo inaweza ikawa kitu kikubwa zaidi, inaweza ikawa project ambayo na uzuri imebeba hii kitu pia kwa ajili ya jamii ambayo haina sauti, inabidi ipewe Na sauti sio lazima tu kila siku tukikutana tuongee walemavu kwamba wasaidiwe, wafanye fanye nini, sijui, sio lazima.
Pe sauti. Saidiwe.
Kuna wakati mwingine tuone entertainment ya walemavu, umeelewa eh? Kwa hiyo shout out kwako kwa kutuletea entertainment ya mabubu. Na nini ambacho unaweza kumwambia sasa yule ambaye wana hiyo contradiction iliyopo mtaani kwamba huyu kanitapeli, umefanya sanaa yako kanitapeli. Nini ambacho unaweza ukawaambia kwamba waweze kutofautisha hiyo room kwamba mimi nilifanya sanaa yangu, yani kama ningekuja nikakuimbia kama Abiudi anavyofanya.
Yeah.
Abiudi nadhani umemfahamu, alipita pia kwenye hii session, ni mmoja kijana wangu pia.
Yeah.
Yule anaimba tu mtaani.
Yeah.
Watu wanampa pesa. Kwa hiyo na wewe unafanya hivyo hivyo.
Yeah, mimi kwa sababu kikubwa kwanza wajue kwamba mimi ni msanii afu ni talent, kwa sababu nimefanya ni kama kitokea kwamba kuna watu wanalalamika kama hivyo kwamba wasilalamike, kwa sababu kwanza wajue kwamba msanii wao ambaye ana management, afu wao wenyewe wasanii wao na mashabiki zangu ndo wao wanabidi watote chochote kitu, yani kile chofanya ni sanaa, chochote kitu wanachounga yani hiyo ili msanii wao asife njaa.
Aidha ili mpaka
Lakini sasa hivi hawataweza kuona tena mambo kama hayo, kwa sababu sasa hivi nashukuru Mungu nafanya kazi na estimate hiyo, nipo pale kwa Lamata, Mungu akibless mtaniona sana kwenye kazi. Yeah.
Kwa like to shoot na Lamata.
Yeah, shout out to Lamata, yeah, Director Mbulu, yeah, big up kwa sababu kutoka kwenye ububu hadi kuletwa kwenye sere. Hii mimi mwenyewe mpaka nimekaa hivi nikanajiangalia, ndo mimi huyu. Kule nimecheza naongea Selemani. Yeah, na nimependa sana story mzuri. Yeah, shout out sana.
Eh bana, shukrani sana, nadhani tutawasiliana kwa haya mengine. Madini.com iko hapa kusupport vitu ambavyo vinakuwa ni zaidi ya content. Yani hiyo ndo sababu mimi naaminigi kama una wazo lako ambalo ukilifanya baada ya muda mrefu aligeuki kitu kinachoishi, a living thing, hilo wazo halikutakiwa kufanyika. So hii bubu imetoka kuwa rafiki yako, umeivaa kuwa sanaa, inabidi itoke sasa ikawe movement kwa ajili ya watu wenye So karibu sana madini.com na hongera sana mzee.
Walemavu. Sawa sawa, bubu wadaa imeta.
Waambie watu wasikilize madini.com kama bubu.
Madini.com, usikose kusikiliza.
Nixon Simon aka Nikki wa Pili, niko madini.com. Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.